Serikali imetakiwa kuchukua tahadhari ya mapema kwa kutoa hamasisho kwa Wakenya dhidi ya athari ya mvua ya El Nino inayotarajiwa kunyesha kati ya mwezi Oktoba na Novemba mwaka huu. Haya yanajiri wakati wakulima wa mahindi wakielezea hofu ya kukadiria hasara kubwa kutokana na mvua huo. Mwanahabari wetu Ruth Samuel anaarifu.
Wakulima wa mahindi katika mpango wa kunyunyizia mimea maji ya Perkerra wana wasiwasi kuhusu mvua ya El Nino iliyotabiriwa.
Hasa kwa kuwanja mahali tunaanikia mahindi, ikinyesha mahindi naloa maji.
Kuna post harvest losses mingi na unajua mkulima akishafika hapa hastahili kupoteza.
Wakulima hawa walikuwa wamepanda zaidi ya ekari 200 za mahindi. Wanataka serikali kuwajengea maeneo ya kukausha mavuno ili kupunguza hasara.
From the farm to this place, they may lose around 25%. At the drying yard, they again lose maybe another 25%. So ultimately, the effort of our farmer in Perkerra irrigation scheme is wasted 50%.
Haina haja twende kwa barabara kusema bei ya chakula ni ghali, bei ya mbegu ni ghali, ile hali sisi kama Wakenya tuko na hiyo uwezo ya kuzalisha mbegu, lakini mahali sasa tunakuja kutengeneza hiyo mbegu ni duni.
Mwanaharakati wa mazingira Daktari Isaac Kalua Green kwa upande wake amesema kuwa serikali haijafanya ipasavyo katika kuwaelimisha Wakenya.
There needs to be more awareness, information on the challenges that are expected, awareness on what crops need to be done. There needs to be one voice, one voice from the government.
Vilevile anaeleza kuwa mikakati ya kudhibiti makali ya mvua hii haijawekwa.
Lives are saved now when there is no rain. The lives to be saved thereafter is something else. It may be too late. In the slums, we need to have clear ways where rescue units can be able to get their ways into those places. This is the time to move out of the encroachments on the rivers. This is the time to start thinking on what must be done immediately, because it's a big thing. It is sad that after such warning that we have, we will soon be crying as a country in managing what we could have managed at a time that we could.
Naibu Rais Rigathi Gachagua anatarajiwa kuongoza mkutano wa kamati ya kitaifa ya kukabiliana na dharura kujadili kujiandaa kwa nchi kuhusu mvua hiyo na baadaye kutoa ripoti.
But we want to have a stakeholders meeting so that we can have a checklist of what every agency needs to do so that we can now tell the country we are prepared to deal with possible floods and flashes and no other challenges that come with El Nino.
Ruth Sarmui, NTV.
Siku zote wanasema tahadhari kabla ya hatari. Mtazamaji.